Uzima na kwa sababu ya uhai na kwa sababu ya afya. Baba wetu wa mbinguni ambao umeona ni vizuri uweze kutufikisha kwa wema wako na fadhili zako. Baba wetu uliye juu mbinguni, ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu. Na juu Baba wetu na Mungu wetu ya kutusaidia angali tukaamuka na angali tukawa watu wazima na angali tukatoka kuliko tulitoka kwa wema wako. Baba, tuko na sababu ya kukuinua, tuko na sababu ya kusema asante mbele za mbingu na mbele za ardhi. Asante kwa sababu umetulinda ukatuhifadhi na ukawa Mungu mwema juu yetu, tena mwaminifu na tena mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa na mwenye kuinuliwa. Tunakupa heshima yote na utukufu wote, ukakurejea mahali uketie, maana ni wako. Baba, tunaposoma neno lako tuomba kusemesana na wewe, tuomba kupewa ufahamu na wewe, tuomba kuongozwa na wewe, tuomba kujua barabara yako, na tuomba wote atakaposikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, akapata neema na fifa ya kuelewa ni kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako, na ni kwa ajili ya fadhili zako. Bwana uliye juu mbinguni, anza nasi. Mfalme wa rehema, maliza nasi. Nayo utukufu wote na sifa zikakurudia mahali uketia, kwa sababu ni zako. Asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema. Karibu Yesu ukatuongoza. Utukufu urudie. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi wa amani. Nataka kusoma kitabu ambacho cha Wafalme wa Pili, kitabu ambacho cha Wafalme wa Pili, mstari wake, mlango wake ni verse number 20, mlango wake ni 20, verse number 2 mpaka verse number 3. Wafalme wa Pili mlango wake ni verse number, mlango wake ni 20 kuanzia pale 2 mpaka 3. Naomba nisomee.
Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 2. Hezekia akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana, kumbuka jinsi nilivyonenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Asante. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa kutenda kazi kwa moyo mkunjufu wakati uko katika nyumba la Bwana. Maandiko inasema vizuri kwamba Hezekia akawa katika harakati ya kuwa na mambo gumu ambao imeweza kumpata. Unajua kuna wakati huwa mwanadamu anapata mambo gumu, na haya mambo gumu anapoipata inakuwa ni mambo ambao imembeba kwa akili, aidha ni ya kijamii, aidha ni ya maisha. Kuna wakati maisha inakuwa tu simple. Maisha tu inakuwa rahisi tu, rahisi tu, rahisi tu. Hata ukitembea unasikia maisha tu ni rahisi. Unasikia kwamba sasa hiyo hakuna kitu huwezi kuanza kufanya. But kuna wakati maisha wakati mwingine inakuwa maisha ni gumu. Mpaka inakuwa maisha ni mlima. Ilikuwa mteremko ikawa mlima. Na ilikuwa wakati ilikuwa mteremko ikawa mlima, sasa ile maisha ilikuwa mlima, unakuta kwamba hapo unahitaji tu Bwana akukumbuke na Bwana akurehemu na Bwana aweze kukusaidia kwa sababu maisha imekuwa gumu. Maandiko inasema kwamba ikawa siku moja Hezekia mtumishi wa Mungu, maisha imekuwa mlima na maisha imekuwa gumu na maisha imekuwa sasa hawezi, na maisha imekuwa kwamba mahali amefika pesa yake imeshindwa, mahali amefika mke amewezwa, mahali amefika sister watoto wake wameshindwa, mahali amefika mama yake amewezwa, sister zake wamewezwa, marafiki wameshindwa. Lakini Hezekia kwa sababu alikuwa anafanya kazi katika nyumba la Mungu na alikuwa anafanya kwa moyo mmoja, alikuwa anafanya kwa moyo mkunjufu, alikuwa anafanya kwa kujitolea, alikuwa anafanya kazi nyumba la Mungu ili Bwana amuone. Hakuwa anafanya aonekane na watu, alikuwa anafanya ili Bwana Yesu aweze kumuona. Ninakwambiaga wakati mwingine wewe mshirika unayenisikiza ukiwa mbali ukiwa karibu, kwamba ni vizuri wakati mwingine unafanya kitu ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya madhabahu ya Mungu ama ndani ya hekalu la Mungu, Bwana akutabue ama Bwana akuone ama Bwana akufahamu ama Bwana aweze kukuelewa na usikie Bwana anasema kuna kitu ulifanya, kuliko kufanya kitu ujulikane na watu. Sababu ukijulikana na watu, huwa baraka hiyo ya watu haiwezi kaenda generation to generation. Hiyo kitu nakwambia wakati mwingi, haiwezi kaenda generation to generation. Tenda kazi, tenda kazi ya Mungu ukaguza uso wa Mungu. Fanya kazi ya Mungu ukaguza Kristo Yesu. Kama ni kusifu, we sifu uguze Bwana. We sifu Bwana kama utasifu tena. Kama ni kuhubiri, we hubiri usifu Kristo Yesu.
Kama ni kupanguza viti, we panguza utukuze Mungu. Kama ni kufagia kanisa, fagia Kristo Yesu akuone. Kama ni kuosha, we osha Bwana akuone. Wacha kufanya kazi uonekane na watu, sababu hao watu walikuona wakati wakuwa katika dhiki, wakati wakuwa mahali umefika uko na mlima. Unajua mtu mmoja ako kama ICU, huyo ni mlima. Mtu mmoja ako kama Kenyatta, huyo ni mlima. Hiyo ndio mlima Hezekia alikuwa. Hapa Hezekia anaomba akumbukwe, alikuwa mahali pa mlima fulani. Maisha ilikuwa si mteremko, maisha ilikuwa ni mlima. Mimi nimejaipatwa na mlima kama hiyo. Nafika mahali naangalia ile mlima niko naye, ile shida niko naye, napima mama yangu, napima sita zangu zote, napima brother zangu zote, unapima ujanja wako, unapima masomo yako, unaona ai, nimeshikwa kila mahali, nimeshikwa kila mahali. Hapo ndipo sasa unajua madhabahu, hapo ndio sasa unakuja kuelewa kumbe kujiconnect na madhabahu ni ya dhamana. Kumbe kujiconnect na madhabahu ni kitu ya dhamana. Sababu saa hiyo hapo uko kile unahitaji tu ni kuwa ulitenda kazi kwa moyo mkunjufu. Ulitenda kazi ya Mungu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo si wa kujisukuma. Wacha kusukuma kazi ya Mungu. Mwaka huu ambao tunaenda kuruka, kwa sababu tunaenda kuruka mwaka na Mungu atatupea mwaka mwingine. Anza kujiandaa vile utaruka mwaka na kutokusumbuka maisha, vile utaruka mwaka na kutokung'eng'ana. Kama hiyo mwaka ingine uko unang'ang'ana, ukienda kanisani watu wakuone. Anza kuchange mind zako, anza kuchange mawazo zako. Kama tunasema kwamba usiruke mwaka na magonia, hii ni gonia ingine. Unaruka mwaka ukifanya kazi, Mungu, watu wakuone, watu wakuone, watu wakuone, watu wakuone, watu wakuone, watu wakuone. Watu hakuna kitu watakulipa. Hata wakikuona, kile watafanya ni kukufinyilia na kukusema, na mwishowe watakuacha, na mwishowe utabaki peke yako, na mwishowe utakaa bila watu. Fanya kazi, Mungu akuone. Enda kanisani, Bwana akuone. Connect na wachungaji, Bwana akuone. Haya, toa sadaka lako, Bwana akuone. Wacha kufanya kazi uonekane na watu. Ile kazi yote unayofanya, hakuna kazi kubwa katika nyumba ya Mungu ama kazi ndogo. Kazi yote unafanya, fanya tu ukiwa na nia moja kwamba Kristo na hii kazi, sijui kana kwamba unajiuliza maswali. Na hii kazi ninafanya, Mungu akiwa juu mbinguni anasema nini? Kwa sababu nimefagia huku na kwa sababu nimehubiri. Kama sisi wahubiri tunaweza kujiuliza maswali. Kwa sababu nimehubiri, Bwana kuna kitu amepata siasa. Kwa hiyo mahubiri kuna kitu amepata. Ama hajapata kitu, ama hajapata kitu. Na kwa sababu nimehubiri hivi yote nimeng'ang'ana, kuna mahali Mungu amesema, kuna mahali Mungu amepata kitu. Na kwa sababu nimesifu hivi yote, kuna mahali Kristo amepata kitu. Na kama mimi nimechukua nafasi ya Bwana ya kusifu, kuna mahali Mungu amepata kitu yoyote, ama mimi nimekaa tu hivyo di. Ukienda mkesha, ukienda Sunday, ukienda asubuhi, vile unafanya katika nyumba la Mungu, kabla utoke unaingia kanisa ya Mungu, useme unaingia katika nyumba ya Mungu saa 4, saa 3, saa 4, saa 3, saa 5. Wakati ukiingia nyumba ya Mungu hiyo masaa, je, Bwana kuna mahali yeye anapata kitu kabla utoke kanisani? Ama unaenda tu kanisani kutoka saa hiyo unaingia tu hata kama ni saa 2, hata kama ni saa 1. But hakuna mahali unataka Bwana awe siash, au Bwana awe amepata kitu, au Bwana awe amepata faida. Vile unaenda kanisani kufanya hiyo kazi yote, unafanya kazi ya Mungu kila siku Sunday ama katikati ya wiki. Bwana anapata Bwana kuna kitu anapata. Kuna faida yote Mungu anapata. Kuna mahali pote Mungu anaona kwamba kuna mtumishi wake amemwakilisha ama ni wewe. Hiyo swali mpaka mhubiri kama mimi ni swali ambalo gumu kujiuliza. Sababu Ezekieli ndio akumbuke maandiko yanasema alifanya kazi kwa moyo mkunjufu. Alifanya kazi ya Mungu kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa kupendeza. Naye alipofanya hiyo kazi, wakati mlima ilipompata, kati alipopatwa na shida, kati mlima ilipompata, kati mlima ulipompata, kati shida ilipompata, kati madhabahu zilipomuinukia, Hezekia alipata mahali pa Bwana kuweza kutoka. Sasa ni swali ni moja. Ile kazi unafanyaga wakati mlima itakupata. Sababu si mtu anaomba ikuje. Utakuona kitu umefanya ambayo itatuma kukumbukwa. Utakuona kitu ambao umefanya ambao itatuma uweze kukumbukwa na Mungu. Ama utakuwa hakuna kitu umefanya. Utakuwa Hakuna kitu umefanya ili Bwana ajiinue juu yako. Lazima ujiulize maswali kama hiyo na ujijibu kwamba Bwana atakukumbuka kwa nini uliyetenda. Bwana atakukumbuka sababu ulifanya nini? Bwana atakukumbuka sababu uliomba. Bwana atakukumbuka sababu ulikesha. Hiyo mikesha zote umeenda, hiyo mwaka unaisha, hiyo mwaka umeisha. Umeenda kesha ngapi? Hiyo kesha zote umeenda, mwaka umeisha. Hiyo mwaka umeisha. Umeenda kesha ngapi? Hiyo kesha zote umeenda. Bwana aweza akakukumbuka kwa sababu ya kesha tu moja. Hiyo sande zote umeenda, hiyo mwaka umeisha, umeenda kanisa hadi sande zote. Sande, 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 sande. Bwana aweza akakukumbuka kwa sababu ya sande hizo zote umeenda, angalau waona kuna sande ulienda ukatoa sacrifice ikakuza Kristo Yesu. Ikakuza Kristo Yesu akiwa juu mbinguni. Hiyo sacrifice unatoaga every Sunday, hiyo sadaka unabebaga, ile sadaka unabeba ambayo ile Mungu amekuwezesha. Huyo sadaka unabeba, huwa sadaka hizo zote umetoa. Kuna sadaka umetoa ikakuza Mungu. Sasa unaenda kuruka mwaka. Hezekia sasa alisimamisha jambo kama hiyo akasema, kumbuka nimekuwa nikienda. Aliambia Mungu, kumbuka tu. Mungu naomba ukumbuke. Naomba ukumbuke tu. Naomba ukumbuke nilitembea miguu. Naomba ukumbuke nilikwama. Naomba ukumbuke nilienda na gambuti. Naenda ukumbuke nilienda, kuna wakati mwana kanisani na kuhubiri. Kiafro ni inaanzia, inafunika suti. Hivyo nguo unabeba speaker, na hata wakati mwingine una hiyo speaker unahubiri kwa soko. Mwingine unahubiri kwa basi, unatusiwa na watu. Utakumbusha Mungu nini? Utakumbusha Mungu nini? Hezekia tunaona akona nia, wewe utakumbusha Mungu nini? Nini umefanya? Ndio Bwana akusaidie. Nini umefanya wewe my sister? Nini umefanya wewe my brother? Ambao umefanya tu ingeweza kutuma wakati uko kwa dhiki ikaweza kukumbukwa tu na Kristo. Si mwanadamu. Tuondoe wazazi. Nimekuambia ukumbukwe na Mungu. Leo nataka nikwambie tu kitu hiyo moja ya maana sana. Fanya kazi ya Mungu, Bwana akukumbuke. Fanya kazi ya Mungu ukiwa unataka Bwana akukumbuke. Na unataka kufanya kazi umpendeze Kristo kama Hezekia. Mfano mzuri wa Hezekia. Mfano mzuri wa Hezekia. Vile alifanya kazi ya Mungu kwa moyo moja, kwa nia moja, Bwana akajitukuza. Kwanza tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako. Sababu ya mtumishi wako Hezekia mfalme. Maandiko yanasema kwamba alifanya kazi akakupendeza wewe. Na alipokuwa katika dhiki na katika shida, alikukumbuka wewe. Na alipokukumbuka wewe, sababu alikuwa amefanya kazi ambayo ya kupendeza kwako huko juu mbinguni, ulimkumbuka na ukamrehemu. Ulimkumbuka na ukamrehemu. Kumbe kufanya kazi yako Bwana katika kwa moyo moja, katika kwa imani moja, katika kujitolea, katika kufanya kwa hiyo ukamilifu, kwa hiyo kuona bidii ya kazi yako Baba, kumbe kuna kule kukumbukwa. Baba, kumbe kuna kule kunakiliwa kwa kitabu ambao unakiliwa jina mahali ya wale watu waliotenda mema. Mfalme wa mbinguni, wacha roho zetu usiwezeshe tunapoenda kuhubiri wakati wote, tunapoenda kutangaza wema wako wakati wote Bwana. Wacha Yesu mwana wa Daudi tukakuwa tunakupendeza wewe tunapokuwa tukisifu Bwana Yesu, tukakupendeza wewe tunapokuwa tukitembea mahali popote Bwana Yesu, tukakupendeza katika kazi yako maalum, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako Bwana uliyekumbuka Hezekia mfalme wa rehema, Baba uliye juu mbinguni, tuomba neema yako iko ndani ya Hezekia ukaimwaga juu yetu, hasa neema ya kufanya kazi ili wewe uonekane ndani yetu, sisi tushuke chini sana. Hezekia alishuka chini sana, hakuna mahali alionekana. Kuna mahali Hezekia alitambulikana, bali wewe ulitambulikana ndani ya Hezekia, ndio maana akakosekana na wewe ukainuliwa. Bwana Yesu uliye juu mbinguni, tunapoenda mwana wa mbinguni, mfalme wetu na Mungu, kubakia Yesu, kubakia kuruka mwaka, tuomba tu neema yako iwezayo sisi, neema yako ile juu, neema yako inaye ile neema mingi ambayo ni ya mwanadamu, ukatusaidia kuweza hayo mambo yote kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako. Kumbuka Kristo Yesu na Baba wetu uliye juu mbinguni, Baba wetu wa mbinguni, yote atakaposikia neno hili akiwa mbali akiwa karibu, msaidie kuelewa, afanye kazi asionekane na mapasta, wazee wa kanisa na walimu wote na watu wote wa ndani ya kanisa, bali afanye wewe umuone, sababu ukimuona hata uzao wake utabadilika, ukimuona hata maisha yake itabadilika. Utukufu ujue kwa jina la Yesu aliye aliye Mwokozi, Baba kamili. Amen. Jehova awalinde, Mungu wa amani pamoja nanyi, atakaye kila la heri. Asanteni, Mungu wa amani pamoja nanyi. Thank you and thank you.